Yeah, bwana mambo vipi? Hii hapa ni Pambe TV na uko na The Man himself, si mwingine ni MC Mwamba. Naam, leo katika asubuhi ya leo katika kipindi cha XXL ya walikuwepo na wageni wa Harmonize pamoja na Konde Gang yake nzima ya bila kumsahau msanii wake IBRAH TZ. Alifunguka mengi sana siku ya leo Harmonize akielezea namna gani ana mpango wa kumfungulia ya IBRAH TZ msanii wake wa Konde Gang kuwa na lebo yake ambayo lebo hizi zitashirikiana kama lebo za Mambele, na pia hakuacha kumzungumzia ya mtu mzima Rich Mavoko. Kama tunavyomjua Rich Mavoko ni muda sasa akapotea kwenye game ya pia Harmonize hajaacha kumzungumzia, akamzungumzia na akazungumza mengi sana kuhusiana na yeye na IBRAH, pia akamzungumzia Rich Mavoko. Kuitazama video hii na kujua yote ambayo aliongelewa katika siku ya leo, tazama video inayofuatia hapo mbele, utajua ni nini Harmonize alichokiongea siku ya leo na kilikuwa kinahusu nini. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau kucomment, like na kushare. Asante.
Pia aje kuwa na record label yake.
Amazing, amazing.
Unajua kuna zile partnership zinafanyika kwamba mfano tumeona kuna Lil Wayne, kuna Birdman, kulikuwa na Young Man kawa na Cashman pia.
Yeah.
So naamini nataka IBRAH au na wish IBRAH, my wish IBRAH aje kuwa msanii mkubwa, ana record label yake, tufanye partnership bana, na bro bana, namtoa huyu msanii, okay, let's push wewe record label yako push, na huku sisi tunafanya tuna push.
Mm. Mm. Sure.
Mimi nikiwa natoa msanii mwingine, IBRAH naye kwa pamoja tunafanya tuna push. That's what I think. Hicho ndio ninachoishi.
Plani ya Konde Gang ni kuown wasanii wangapi kwenye lebo yenu?
Naamini Konde Music Worldwide, Konde Gang inaweza kuwa ni record label ambayo itakuwa na wasanii wengi sana, kwa sababu bro, no matter what, but mi pia nilisaidiwa, unajua. So naamini katika kusaidia wenzangu na naamini katika kusaidia watu ambao wanaogopa kesho, hasa sisi ambao tumetoka familia za kimaskini.
Mm.
So naamini maskini tupo wengi, tunaimba tupo wengi sana mtaani.
Mm.
So naamini mtu yote ambaye anasikiza sasa hivi, kama una kipaji usiogope kuwasiliana au kufika sehemu ambazo unahisi kabisa kwamba utakutana na memba yote wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Naamini ndo kwanza tunaanza, lakini pia mchukue nafasi hii pia kusupport muziki wetu, kumsupport IBRAH, kwa sababu unavyomsupport IBRAH akifanikiwa kesho atakuja kushika mkono mtu mwingine, au utatupa nguvu sisi kushika mikono watu wengine, kwa sababu atakayeshika mkono huenda akawa ndugu yako au akawa rafiki yako, hata huenda sio ndugu yako, lakini akamsaidia ndugu yako au rafiki yako pia.
Mm.
So sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunaweza kushikana na kwenda.
Speaking kwenye kushikana mkono,
Sanitize kwanza mkono wako, kuna corona.
okay, ukisha sanitize mkono na unazingua. Ambacho nakizungumzia ni kwamba ile post ambayo umeipost wiki iliyopita Harmonize, umeandika, yeah, ameandika mkeka mrefu sana kuhusiana na Rich Mavoko, the way ambavyo yani ni mkeka mmoja umeumia sana.
Kuhusu Richi, sikuelewa pale.
It seems like Rich Mavoko kuna kitu anapitia afu sisi hatujui, ila wewe unajua.
Ama pale ulikuwa unajaribu kusemaje kwa lugha fupi?
Mm.
Mimi nilikuwa najaribu tu kuexpress feeling yangu ambavyo watu jinsi wana react kuhusu Rich Mavoko kwenye mitandao, na sikuwa na nia na maana nyingine yoyote.
Mm.
Mimi nipo kwenye mitandao, nitakuwa ni mwongo nikisema eti kinachoandikwa mitandaoni kuhusu Rich sikioni, au wewe brother Damu ukisema eti kinachosemwa kuhusu Rich mitandaoni ukioni, ukizungumza utakuwa ni mnafiki,
Ukiona. Mm.
Itakuwa unajifanya uone, eh?
ni mwongo. Yes. So naona kabisa kuna baadhi ya watu
Lakini ni kweli kwanza ama hatuna haki ya kumuongelea mtu?
kabisa, na sijabahatika kujua kiundani what's going on, kwa sababu unajua kuna ule ushikaji na kuna urafiki, lakini kuna ile kuwa as family au close.
Mm. Yeah.
Sijabahatika sana kuwa close zaidi na Rich, yani kwamba ni watu ambao tunapiga simu, bwana mwanangu inakuwaje fresh, uko poa poa. Kwa hiyo misha zake mara nyingi hanishirikishi na mimi simshirikishi misha zangu, lakini ni watu ambao tunazungumza and I know him and ananijua mimi.
Mm.
Mimi ni kati ya watu ambao kwa wamekuwa inspired na Rich. Ukisikiza vizuri ngoma yangu ya Kidonda Changu kabla ya Ayola, ngoma yangu inaitwa Kidonda Changu, ni record.
Yeah.
Ukisikiza vizuri unaona kabisa kuna inspiration ya ngoma yake ya Pacha Wangu wakati inatoka. Sound kama zinafanana, tulikodi kwa Mazuu.
Mm.
So ni mtu ambaye mimi nimejifunza muziki kupitia yeye pia. Ni kati ya watu ambao nilikuwa nawatazama na najua talent yake, najua situation yake na vitu kama hivyo.
Mm.
So nikiona mtu ana react kwa furaha, unajua vile watu wako akapotea, sio unafanya nini, kiukweli kama as human being najisikia vibaya. So nikawa tunajaribu tu kujiuliza kwamba hivi mtu unapata ujasiri gani au unakuwa na roho mbaya kiasi gani, unakaa na kuzungumza sio mwenzio ni kafanya hivi kapo. Yani kama unafurahia, let's say tuseme unafurahia matatizo yake. Japokuwa sijui matatizo yake kini, lakini mimi ninachoamini Rich ni msanii mzuri na kila mtu kwenye huu muziki bana anakuwa na plan.
Sure.
Anajua kabisa baada ya muda fulani nitaachia ngoma, baada ya muda fulani nitafanya hivi. Mfano tuna Vanessa sasa hivi ana muda mwingi hajatoa ngoma, ni plani zake. Huwezi kuamka leo ukasema fulani amepotea.
Ni kweli.
Lakini niliumia tu na naumia tu na watu Wanavyolichukua swala na kulipublish kwamba unajua zile mgano. Sasa nikawa najiuliza wewe unafaidika na nini?
Hivi
Hivi unajua hizo, okay, kwa mfano ukiandika su Rich su kapotea su hivi, unajua mama yake mzazi akiona, unajua anaona vipi?
anajisikiaje?
Kwa sababu sasa hivi unajua mitandao iko wazi, unajua.
Familia.
Wazi, kila mtu anaona.
Kweli.
Usione tu wewe, lakini hata wazazi wake pia wanaona anajisikiaje, na yeye ndo mtu ambaye anamtegemea. So kiukweli I sound good yani.
Sawa, kwa uwezo wake mkubwa ambao anao kwenye music as a Konde Music, kuna namna mmemwona tunaweza fanya kazi na Rich labda?
Rich ni talented na brother yangu, na kama nilivyosema mimi namuadmire. So ikitokea nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa nini ishindikane? Sisi wote ni vijana wa Kitanzania, sisi wote ni tumetoka mtaani, sisi wote ndoto yetu ni kuishi maisha mazuri na kuzikomboa familia zetu. So ikitokea nafasi haiwezi kushindikana.
Haya, IBRAH, game ina mambo mengi sana.
Yeah bro. Sawa.
Najua ushaendaenda kwa waganga kidogo nini, kufanya mitikasi nini, au sio mwanangu? Kwa hiyo ngoma gani ndio kali kuliko yani ambayo wewe unaiaminia kwenye hiyo EP?
Kwenye EP kila ngoma ni sijaenda kwa waganga, simwamini sana Mungu.
Ah, ngoja kwanza, kwa waganga ulienda hujaenda kwanza? Ah. Okay.
Kwenye EP ngoma zote ni kali kwa sababu kila ngoma ina tofauti ya
Ile ambayo wewe uko na feeling nayo, yani you be like, yani ile ngoma unapigia mswaki asubuhi, si unajua? Yani unaiimba, unajua ile.
yeah, one night. Yeah.
Inaitwa One Night.
Yeah, one night.
Mtoto fulani umemwimbia hapo, ulivyombamba nini, alivyoumbika and all that, au sio?
Yeah, one night.
Vitu kama hivyo eh?
Yeah.
Bana, basi itakuwa track number 1 kwenye kuisikiliza kidogo.
Upigi.
EP ya IBRAH inaitwa Steps.
Yeah, steps, hatua.
Steps ni nyie ndo, ni nyie mliamua
Hatua.
Hatua.
kutengeneza hilo jina.
Yeah. Ni hatua.
Ni nyie mlitengeneza hilo jina au jina au kwa vile ni hatua.
Hatua. Steps ni hatua. Kwa hiyo ni hatua kwa Kizungu zinaitwa yeah.
Steps. Yani ndio nilikuwa nataka kujua, yani steps ikiwa imebeba nini. Unajua kila kitu kinakuwa kinabeba ujumbe.
Okay, steps ni hatua kama hivyo hatua. Na mabeba ujumbe ni kwamba IBRAH kama alivyoanza, ameanza na single, akaja single ya pili. So hii ni hatua ambayo inakupeleka katika room ambayo itakupa wasa wa kuona na kuchambua na kusikiza kwa makini na kugundua kipaji ambacho kipo kwenye IBRAH.
Okay.
Ndio maana kuna ngoma 5 katika hiyo room ambayo unatoka step moja kwenda step nyingine kuingia na kusikiliza. Yeah.
Okay, basi haina noma. Real quick, Zigidi utacheza nazo. Ya kwanza tunaanza na One Night Stand, let's do it.
One night stand.
Girlfriend wake anaitwa nani? Tumrushe. Shout out kwa girlfriend wake IBRAH, anaitwa kaka, uko single kaka?
Mimi niko single bado.
Sudi atatupa majibu very soon.
Bongo Movie anasikiliza ujue.
Ah.
IBRAH is taken.
Yeah.
Sasa chaka lako lile lilikuwa, au sio?
Nipe intro hivi vipi?
Bwana we.
Yaani au sio mambo, au sio tuiache.
No, sio kitu kibaya, lakini ningetamani kujua kwa sababu mwaka huu naweza nikasema mwaka jana nimekuwa ni mwaka ambao nimepitia ups and downs nyingi sana, vitu ambavyo vinateka hata maisha yangu pia, lakini pia on top of that nilikuwa nafanya album which is Afro East. Kwa muda mwingi nilikuwa niko nje na nilikuwa niko busy. Sasa mimi nikiwa nafanya album ni kitu serious, au muziki ni kitu ambacho nakipa priority kuliko hata vitu vingine vyote. Sometimes hata nagombana na mke wangu ananiambia kwa nini most of the time uko kwa studio sana, yani unisikilizi, you don't give me time, sina muda na wewe.
Bwana we.
So muziki nampaga muda mwingi sana. So nikiwa na focus na swala ambalo linahusu muziki, nakuwa ni ngumu kufocus na vitu vingine. So bahati mbaya sikubahatika kupata hiyo story, lakini as you tell me sio kitu kibaya pia.
Ni kitu kizuri Harmonize. Karibu kwenye Double XL by the way.
Yeah man, that's my home too man.
Karibu, karibu sana. Wakati Young Killer amekuja kwenye Double XL wiki iliyopita, alizungumza, tulimuuliza kuhusiana na issue ya album. Akasema album yake iko tayari, lakini alikuwa anasubiri kwanza album yako iende then yeye ndo afuatie. Tukamuuliza mna makubaliano gani? Yani una sound kama mko kwenye lebo moja yani. Yani mahusiano yenu yako vipi kiasi kwamba inabidi wewe upush kwanza album yako alafu baadaye ndo afuatie?
Yakajibuje?
Yani yeye ndo kasema kwamba anakupisha kwanza upeleke album yako then ndo ifuatie kwake.
Basi hilo ni wazo lake tu, lakini mimi sina ukaribu wowote na Young Killer. Lakini sio wazo baya pia, kwa sababu kama ni mfanyabiashara na maana yeye ameona kwa njia ni kitu kizuri, sio kitu kibaya pia.
Okay.
Wazo lake sio baya, alikuwa baya.
Very true, very true.
Ai, shout out kwa Harmonize, tuko naye hapa, na kama una maswali nini unataka kujua kuhusiana na yeye, unaruhusiwa kututumia messages, sisi tutasoma utaenda nazo hewani. Amefanya kitu kikubwa sana bwana Harmonize baada ya kukua, kujitegemea, ashatengeneza lebo yake right now. Nasikia kitani hapa hapa Mbezi somewhere nini, empire moja kama la kutosha hivi, au sio?
Acha noma.
Konde Gang iko pale nini, na ndo anamuintroduce Mchizi wetu IBRAAH hapa. Kupitia tu social media nimeona IBRAAH kama ameshafanya ngoma nyingi na video kibao. So nikawa na ma questions, yani kwamba so msanii anaintroducewaje hivi na ngoma nyingi nyingi hivi, kabla hii hatujaelewa vizuri, ishakuja hii, hii hujaisikia poa, ishakamia hapa video hii ishakuja video ingine, you know what I mean? So nikafurahi sababu leo mtakuwepo kwenye XXL, mtatufafanulia zaidi plan ni gani ya kuja na IBRAAH.
Well, kama ulivyozungumza mwanzo kwamba ukishapata nafasi basi ni wakati wa kusaidia watu wengine pia. Japo kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kidogo, sikupata nafasi kihivyo nikasema kwamba sasa hivi nimejitosheleza, acha nichukue muda kusupport watu wengine. Lakini niliona tu kwamba shida au changamoto unazozipitia haiwezi kuwa chanzo au kigezo cha kuona mtu mwingine mwenye kipaji ndoto yake inaenda kupotea. So nikaona kabisa okay, najua nimetoka katika situation na still napambana kusimama mimi kama mimi, niendelee kujisimamia, lakini nikaona kabisa kwamba kwa kuwa niko na team na niko na management na nikiona mtu mwingine ambaye ana kipaji, huenda maskini Mungu ndoto yake inaenda kupotea. So nikaona kabisa okay, najua nimetoka katika situation na still napambana kusimama mimi kama mimi, niendelee kujisimamia, lakini nikaona kabisa kwamba kwa kuwa niko na team na niko na management na nikiona mtu mwingine ambaye ana kipaji, huenda maskini Mungu nisipoisawishi management kumshika mkono kumsaidia, basi ikawa ndoto zake ndo zimefia hapo. So nikaona bana mdogo wangu ana shida, so nikampeleka kwa management as Konde Music, managers akina Embe, akina Beauty, akina Mchopa, then waka kwa sababu ni mimi ni kama msanii wa kwanza kusimamiwa na Konde Music Worldwide. So wananipa nafasi ya kunisikiliza sana nikiwa na shauri.